Kila kitu kilikuwa shwari. John na Grace walikuwa wanandoa waliovutia kila mtu. Mapenzi yao yalikuwa matamu na uhusiano wao haukuwahi kutikisika, lakini siku moja maisha yao yalibadilika ghafla. Siku ambao John alipoteza kazi yake, ndiyo siku ndoa yake ilipopoteza uhai. Mwanamke yule yule ambaye humshika mkono wake wakati wa dhoruba, sasa yeye ndiyo akageuka kuwa dhoruba kubwa. Alimkejeli, alimkashifu, na kwa moyo wa baridi kabisa akamfukuza kutoka kwenye nyumba waliokuwa wakiita nyumba yao. Lakini kitu ambacho Grace hakukijua ni hiki: kwenye haya maisha, pale mlango mmoja unapofungwa, wakati mwingine Mungu hufungua kasri. Kabla hatujaingia kwenye simulizi hii iliyojaa usaliti, mapenzi na mafundisho, usisahau kubonyeza kitufe cha like. Na kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii, jiunge nasi kwa kusubscribe ili usipitwe na simulizi hizi zisizosahaulika zilizojaa mafundisho yatakayokupa mwanga kwenye maisha. Hebu tuanze. John Masanyiwa alikuwa amesimama kando ya dirisha refu la ghorofa la kampuni ya Bahari Express, akinywa kahawa kana kwamba ni mfalme anayeangalia ufalme wake. Miji ilikuwa ikipiga kelele chini, jiji likiwa bize na pilika za hapa na pale. John alikuwa na kila kitu, kazi ya juu ya uongozi, nyumba nzuri kule Masaki, na Grace, mke wake mrembo aliyewahi kumuita nguzo yangu. Mara ghafla simu yake ikatetemeka. Kuangalia ujumbe, ilikuwa ni imeli ya kazi ikisema, kusitishwa kwa ajira kuanzia sasa hivi. Uso wa John ulijikunja. Akaendelea kuisoma huku moyo ukidunda. Kwa sababu ya mabadiliko ya shirika, imeli haikuwa ndefu, ilikuwa na maneno machache tu. Mstari wa mwisho ulikuwa unasema, tunashukuru kwa huduma yako. Dunia yake ilianza kuzunguka, kinywa kikakauka. Kwa muda mfupi tu, mwanaume aliyewahi kuongoza miradi ya mabilioni sasa hakuwa na kazi. Na ilikuwa ni ghafla, hakupewa tahadhari yoyote, hakufanyiwa sherehe ya kuagwa, ni kufutwa kimya kimya tu, kama bidhaa iliyokwisha muda wake. Akaelekea kwa HR, afisa rasilimali watu, akihisi labda ile imeli imeingia kimakosa. Lakini meneja wa HR hakutaka hata kumtazama usoni, na akamwambia, samahani bwana mkubwa, huu ni uamuzi kutoka juu. Kitambulisho chake kikachukuliwa, akaondolewa kwenye mifumo ya kampuni. Na hata vitu vyake binafsi ambavyo vilikuwa pale ofisini na havihusiani na kampuni vilitumbukizwa kwenye dustbini kama takataka. Ilipofika saa 10 jioni, John alijikuta amesimama barabarani akisubiria usafiri, huku mvua ndogo ikimnyeshea. Mtu aliyewahi kusafirishwa kwa gari jeupe la kifahari, sasa alikuwa akinyanyua mkono kuzuia teksi. Alipofika nyumbani akiwa ameloana, huku nguo zake zikivuja maji, Grace alikuwa amekaa sebuleni, miguu imekunjwa, akichezea simu yake kubwa ya smartphone. Alikuwa bize, hakugeuza shingo hata kidogo kumwangalia mume wake. John akaanza kunungunika akisema, "Oh, nimepoteza kazi," huku akilushalusha mikono yake. Grace aliendelea kuwa bize na simu yake na hakuonyesha mshangao wowote. Aliuliza tu, kuna nini kimetokea? John akajibu kwa kuweweseka, kuna mabadiliko yamefanyika kwenye kampuni, sikutahadharishwa na wala sijapewa fidia yoyote. Grace akapumua kwa sauti na hatimaye akamwangalia. Kisha akasema, sawa, sasa itakuwaje? John akasema, nitaomba nafasi nyingine, nitawasiliana na watu ninaowajua. Hiki ni kipindi tu cha mpito. Grace akapandisha nyusi na kusema, natumai ni kipindi kifupi. Kesho yake Grace akarudi akiwa na mavazi mapya, kia harufu mpya ya manukato ikijaza korido. John akiwa nyumbani alikuwa amepika chakula akitumaini kitamfanya mkewe atabasamu. Lakini Grace hakugusa chakula kile. Baada ya wiki moja, mabadiliko yakawa dhahiri. Grace aliyekuwa mke mwenye mapenzi, sasa alimchukulia mumewe kama mchoro uliopauka ambao hangeweza kuvumilia kuona. Siku nyingine tena Grace akiwa na hasira alifika jioni na kumuuliza mume wake, vipi, mbona hujasafisha uwanja wa huko nyuma? John akajibu, nimekuwa bize sana leo mtandaoni nikiomba kazi siku nzima. Grace akasema, hivi kweli kukaa nyumbani ni kazi, John? John alimtazama mkewe kwa uchungu, akamuuliza, mke wangu, hivi ndiyo namna unavyoniona siku hizi, si ndio? Grace hakujibu. Kimya chake kwa mumewe kilikuwa na maumivu makali kuliko matusi. Huyu Grace alikuwa na biashara ya usafirishaji iitwayo Safari Freight ambayo ilikuwa inakuwa kwa kasi. Alikuwa na zaidi ya malori 25 ya mizigo na wateja wakubwa kwenye sekta ya mafuta. Basi ghafla, yeye akawa ndiye mlishaji familia baada ya mumewe kusimamishwa kazi, na alitaka kila mtu ajue hilo. Siku moja wakiwa wamekaa sebuleni huku Grace akiwa anakunywa kinywaji polepole, ghafla alimwambia mume wake, wewe ndiye ulikuwa mtoa riziki hapa nyumbani, sasa angalia ulivyo. Hata huna kazi ya maana, ndiyo maisha gani haya? John aliumia moyoni lakini hakuonesha, bali alijibu, nitajitahidi kutafuta kazi mke wangu. Grace akakazia, jitahidi, mimi siwezi kukulisha kila siku. Nyumba ikaanza kupoa na usiku hakukuwa na furaha. Baadaye Grace akaanza kukaa nje hadi usiku wa manane, akidai anafanya mikutano na wateja. Wakati mwingine hakuingia nyumbani mpaka alfajiri. Siku moja John akakuta risiti ya hoteli ndani ya begi la Grace.
Alipojaribu kumhoji Grace akawa mkali huku akisema, usithubutu kunihoji, John. Mimi ndiye nahudumia kila kitu hapa. John alijaribu kuvumilia, akamwomba waongee, akajaribu kumkumbusha jinsi walivyokuwa kabla ya pesa kubadilisha kila kitu. Lakini Grace alikuwa akizidi kumjibu bila heshima. Hazikupita siku nyingi, John akapata pigo kubwa la mwisho. Ilikuwa Jumamosi mchana. John alikuwa akirekebisha bomba la maji jikoni lililokuwa likivuja. Ghafla Grace alivamia akiwa na maaskari polisi wanne. Nimechoka, Grace alisikika kwa sauti kubwa. Unahitaji kuondoka saa hii John. Toka nyumbani kwangu. John akashtuka, akauliza, una maana gani mke wangu? Grace akasema, hii nyumba sasa ni yangu, nilikununulia hisa zako mwaka jana. Si unakumbuka ulisaini makaratasi? Hii ni yangu sasa. Ondoka na vitu vyako. Lakini nitaenda wapi? John aliuliza. Grace akajibu, hizo sio shida zangu John. Siwezi kuendelea kumbeba mwanaume asiye na mustakabali wa maisha. Dakika chache baadaye, John alikuwa amesimama nje kwenye jua kali, mikononi akiwa na masanduku mawili na moyo uliopasuka, moyo uliovunjika vipande vipande. Kila kitu alichokuwa nacho kimepotea kwa muda mfupi: kazi, mahali pa kuishi na pia mke aliyekuwa na ndoto naye. Lakini jambo ambalo Grace hakulijua ni hili: wakati mwingine kuanguka chini kabisa ndiko huandaa mtu kupanda juu zaidi. John alianza kutembea mitaani kama mwenda wazimu. Yule aliyewahi kujadili masoko ya hisa huku akila nyama choma sasa alikuwa analala chini ya madaraja ya watembea kwa miguu, akikumbatia begi lake kama ngao. Jiji lililowahi kumheshimu sasa lilikuwa likimpita kwa haraka, hakuna aliyejali. Simu yake ilikuwa imekufa na mfukoni alibaki na pesa kidogo sana. Siku nyingine alilala kwenye vituo vya magari, makelele ya mabasi yakawa wimbo wa kumbembeleza. Njaa ikimrarua tumboni, lakini kwa kujiamini kwake hakutaka kuomba msaada. Wakati huo, Grace aliendelea kuishi maisha yake ya kifahari. Alijiweka mtandaoni akionekana kwenye sherehe kubwa kubwa akiwa kwenye mavazi ya hadhi ya juu. Pia alionekana sehemu za starehe za kifahari akiwa na watu mashuhuri. Lakini kitu fulani kilikuwa kimebadilika. Harufu zake za manukato zilikuwa tofauti, nzito, za kigeni. Alianza kurudi nyumbani mara chache zaidi hata kabla ya John kumfukuza. Na sasa akiwa yupo peke yake, basi ndiyo hakuwa tena na mipaka. Grace alipata mwanaume mpya, George, mrefu, mwenye mvuto na aliyevaa kwa kupendeza kila mara. George alikuwa kila kitu ambacho John hakuwa. Alimzawadia zawadi za kifahari, akamnogoneza maneno matamu kwenye mikutano ya kibiashara na kumchekesha kwa namna ambayo John hakuwa amefanya kwa miezi mingi. Lakini kitu ambacho Grace hakujua ni kwamba George alikuwa kivuli cha udanganyifu. Wakati John akiumia mitaani bila chakula, George na Grace walikuwa wakila raha za maisha huku wakizidi kuzama zaidi katika mapenzi. George alijitangaza kama mwekezaji wa teknolojia, akaahidi kupandisha daraja kampuni ya Safari Freight na akapendekeza mikataba mikubwa na wabia wa ngambo. Grace akapofushwa na sifa na kutokana chuki yake kwa John, akaamini kila neno aliloambiwa na George. Wakati huo, John alikuwa akiendelea kuteseka. Saa yake ya mikononi aliuza ili kupata chakula. Viatu vyake vya kifahari vilibaki maganda yenye vumbi. Aliomba kazi kila sehemu aliyoweza, ulinzi, mpeleka mizigo, alikuwa tayari kufanya kazi yoyote. Lakini hakuna aliyekubali kuajiri mwanaume asiye na makazi. Usiku mmoja wa mvua, John alipokuwa amejikinga mvua chini ya kibanda fulani karibu na kituo cha waendesha pikipiki, kuna mtu fulani alimwona John na kumjua, basi akamwita. John. John akainua kichwa, macho yakipepesa kupitia mvua. Yule mtu akamsogelea akiwa na mwavuli. John Masanyiwa wa Mzumbe. Ni mimi, James. John akajibu huku akikodoa macho yake kwa mshangao ili amuone vizuri rafiki yake. Rafiki yake wa chuo kikuu. Lakini sasa James alikuwa amevaa fulana ya kampuni kubwa, Technolink Solution, inayojihusisha na mambo ya teknolojia, na pia alikuwa akiendesha Land Rover nyeupe. Nini kimetokea kwako, kaka? James aliuliza kwa mshangao. John akasita, aibu ikimsonga koo. Maisha yameporomoka. Lakini James hakumcheka, hakumhukumu. Alifungua mlango wa gari na kusema, ingia kwenye gari. Usiku huo, John alipata kuoga maji ya moto kwa mara ya kwanza baada ya wiki nyingi. Alikula chakula cha maana na akalala kwenye godoro. Asubuhi yake alimweleza James kila kitu, kuanzia kupoteza kazi hadi kufukuzwa na Grace. James akatikisa kichwa, akasema, wewe ulikuwa mtu mwenye akili zaidi kati yetu chuoni, hivyo usijali. Mimi sasa ni afisa mkuu wa teknolojia katika kampuni ya Technolink Solution. Tunaandaa jukwaa jipya la teknolojia ya usafirishaji. Tunahitaji mtu anayeweza kuelewa uendeshaji na mwenye hamasa kubwa. Njoo ujiunge nasi. John akamkodolea macho James alafu akasema, kwa hali hii nilionayo umeniamini? James akatabasamu, akajibu, hauwezi kutupa dhahabu kwa sababu tu imefunikwa na matope. Siku tatu baadaye, John alivaa shati safi, akashika mkataba uliosainiwa Na akaingia makao makuu ya Technolinki Solution kule Temeke kama mkurugenzi mpya wa miradi maalum. Mshahara wake ulikuwa mkubwa mara 10 ya mishahara iliyozoeleka serikalini, pamoja na marupurupu, hisa, nyumba na gari. Ndani ya wiki 2 pekee, yule mwanaume ambaye Grace alimuita hana maana sasa alikuwa amepaa kutoka kwenye hali ya chini ya kulala kwenye madaraja kwenda juu kuliko hali yake ya mwanzo. Hakupost kwenye mitandao, hakumpigia Grace kujigamba. Aliamua tu kuendelea na kazi. Lakini habari husambaa haraka. Na ndani ya ofisi yake ya kifahari, Grace alianza kusikia fununu za kiongozi mpya wa Technolinki Solution. Jina lake likiwa midomoni mwa watu, simulizi yake ikienea kwenye mikusanyiko ya watu. Mwanzoni Grace alizarau mpaka alipoanza kutambua John hakuwa amerudi tu, alikuwa anapaa kwa kasi. Usiku mmoja Grace alisimama mbele ya kioo cha ndani ya jumba lake la kifahari, akirekebisha hereni zake za almasi. Alikuwa tayari amemhamishia George milioni 300 kwa ajili ya dili la haraka la kibiashara. Grace alitabasamu akimfikiria George, harufu ya manukato yake na ahadi zake nzuri na muonekano wake smati kwenye suti za kifahari. Kwake, John alikuwa kumbukumbu ya mbali, mtu aliyeshindwa maisha, na alikuwa ameshaanza kumtoa kichwani. Wakati huo, John alikuwa ameketi kwenye nyumba yake mpya ya vyumba viwili kule Upanga, akipitia ripoti mbalimbali za Technolinki Solution. Timu yake mpya ilimpenda. Mawazo yake tayari yalikuwa yanatekelezwa katika nchi tatu za Afrika. Kila siku, wawekezaji walimsifu. Lakini licha ya ushindi huo, John hakusahau usiku ule alipokuwa amesimama kwenye mvua, akitupwa, asiye na makazi na aliyevunjika. Hakuwahi kumpigia Grace hata mara moja. Lakini hatima tayari ilikuwa inacheza nyuma ya pazia. Kampuni ya Safari Freight, fahari na furaha ya Grace, ilianza kushuka taratibu. Malori yalikwama kwa kukosa matengenezo. Wateja walianza kulalamikia ucheleweshaji wa mizigo. Fedha zikaanza kupotea kwa sababu ya George, yule aliyeahidi kuipandisha kampuni daraja. Grace alimruhusu George kusaini nyaraka kadhaa za kibiashara pamoja naye, hata akampa ruhusa ya kuingia kwenye akaunti ya fedha za kampuni. Yeye ni mwekezaji, aliwaambia wajumbe wa bodi walipouliza kuhusu ushiriki wake. Lakini ukweli ulikuwa tofauti. George alikuwa akinyonya kampuni kama mchwa. Alitumia fedha za Safari Freight kununua gari mpya ya kutembelea, kuchezea kamari na kulipa madeni yake ya zamani. Alikuwa mwenye mvuto, ndiyo, lakini pia tapeli kupindukia. Grace, akiwa amelewa na sifa na mapenzi ya kinafiki, hakugundua maafa hayo mpaka benki ilipopiga simu. Bi Grace, akaunti ya kampuni yako ina deni la milioni 95. Pia tumepokea amri ya mahakama kuhusu mikopo isiyolipwa iliyoambatanishwa na mali za kampuni. Simu ikadondoka mikononi mwake. Mikopo gani hii? Alipiga kelele, akajaribu kumpigia George. Hakupokea. Grace akakimbia nyumbani kwa George, lakini hakumkuta. George alikuwa ametoweka. Hakuna simu, hakuna kwa heri, alitoweka kimya kimya. Ghafla, himaya ya Grace ikaporomoka kama biskuti iliyoloana. Malori yakakamatwa, wafanyakazi wakaacha kazi. Tovuti ya kampuni ikahakiwa, ikionyesha maandishi, mishahara haijalipwa. Kwa hofu, Grace akajaribu kupiga simu kwa washirika wa zamani. Walimjibu, samahani Grace, sifa yako sasa ni tete. Hatuwezi kuhusiana na meli inayozama. Kila simu ikamalizika kwa kukataliwa. Akaanza kutafakari kuuza vitu vyake, akauza na gari lake la pili, lakini madeni yalikuwa ni makubwa. Muda kidogo alipokea onyo la mwisho, kampuni yako itapigwa mnada tarehe 14 mwezi ujao saa 4 kamili asubuhi. Alitazama barua hiyo kwa mshangao. Mikono yake ikatetemeka. Nimefikaje hapa? Grace alijisemea. Na ndipo kama radi kutoka mbali, alisikia jina lake. John Masanyiwa, walinong'ona wafanyakazi wawili wa zamani kwenye WhatsApp grupu ya wafanyakazi. Alifungua meseji na kusoma, meseji ikisema, yule mwanaume Grace aliyemfukuza sasa ni mkurugenzi wa miradi maalum Technolinki Solution. Anaongoza upanuzi wa mtandao wa usafirishaji Afrika nzima wenye thamani ya mabilioni. Hujasikia? Hata amepewa ukurasa wa mbele wa jarida la biashara Afrika. Simu ikateleza kutoka mkononi mwake. Akajiuliza, John, yule John, imekuwaje? Hakuamini. Grace akakaa sakafuni juu ya marumaru baridi, akitazama dari. Akili yake ikaanza kukumbuka mambo ya nyuma, kumbukumbu zote, kila tusi, kila wakati alipomvunjia heshima John. Maneno aliyowahi kuyatoa sasa yakamwandama, huna maana. Nimechoka kumlisha mwanaume asiye na mustakabali. Toka kwenye nyumba yangu. Lakini sasa John hakuwa tu akiishi, alikuwa akistawi. Pigo la mwisho likaja alipoona Technolinki Solution ikiorodheshwa kama mnunuzi anayeweza kununua kwenye nyaraka za kabla ya mnada wa Safari Freight. Moyo wake ukaganda. Alijiuliza, je, ni John alikuwa akimjia kweli? Je, angenunua kampuni yake? Je, angemfedhehesha? Au mbaya zaidi, angempuuza kabisa kana kwamba hakuwa na thamani yoyote? Fikira hizo zikamnyong'onyesha. Siku ya mnada ikakaribia, ilikuwa inasogea haraka kama mawingu ya dhoruba. Grace hakula, hakulala.
Siku ya mnada aliwasili amevaa gauni jepesi la kijivu, bila vipodozi vyake vile vya kila siku, na wala hakuwa akijiamini kama kawaida yake. Alipoingia ukumbini akiwa na mkoba wa kawaida mkononi, kiburi chake chote kimekwisha, na miguu yake akahisi inaishiwa nguvu alipoona jina Masanyiwa kwenye orodha ya wanunuzi. Mtu yule yule aliyemfukuza nje ya nyumba sasa amekaa mstari wa mbele akitabasamu, akisubiri mnada. Ukumbi wa mnada ulikuwa baridi, lakini Grace alikuwa anatokwa jasho. Aliketi safu ya tatu, mikono ikitetemeka mapajani, akitazama saa ikisogea kuelekea saa 4 kamili. Kando yake walikuwa wanaume waliovaa suti, wanawake waliovaa makoti ya heshima, wawekezaji, washindani na watoza madeni. Wote walikuwa na lengo moja, kula mabaki ya Safari Freight, himaya yake. Himaya aliyojenga kwa macho mekundu, kwa kukosa usingizi na hata kwa kukosa kusherehekea siku za kuzaliwa. Saa 4 ilipofika, mnada ukaanza. Mtangazaji akasimama, "Waheshimiwa, asanteni kwa kuja. Tutaanza na kipande cha kwanza, umiliki kamili wa Safari Freight, ikijumuisha malori, mali na haki miliki." Grace akavuta pumzi. Moyo wake ukapiga kama spika kubwa. Bei ya kuanzia bilioni 1. Kimya. Kisha sauti ikasikika kutoka mstari wa mbele. Bilioni 2. Kichwa kikageuka. Roho ya Grace ikaporomoka ndani ya tumbo lake. Ile sauti alitambua, hasingeweza kuisahau. Alikuwa ni John. Ameketi wima kwenye suti ya rangi ya mkaa, uso mtulivu, macho yasiyosomeka, na hakumtazama hata kidogo. Chumba kikaanza kunong'ona. Mtu mmoja akapandisha dau, bilioni 2.5, lakini John akajibu kwa utulivu, bilioni 3. Kimya tena. Hakuna aliyethubutu kupingana na namba hiyo. Mtangazaji akasema kwa mara ya kwanza bilioni 3, kwa mara pili. Grace akashika kiti chake kwa nguvu, akiomba kimoyo moyo, tafadhali, mtu yeyote ongeza dau, tafadhali. Bahati ikawa mbaya kwake, hakutokea wa kuongeza dau. Mtangazaji akafunga, imekwenda kwa Bwana John Masanyiwa. Nyundo ikagonga. Mlio wake kwa Grace akasikia sauti kama risasi, kama hukumu ya kifo. Pumzi ya Grace ikasimama, macho yake yakijaa machozi, lakini alikataa kuyaacha yadondoke. Alijikaza, hakutaka yadondoke pale, wala mbele ya John. Akatoka ukumbini akitetemeka kabla hata ya kipande kinachofuata kutangazwa. Katika choo cha jengo lile la mnada, Grace alisimama mbele ya sinki, akimwagia maji usoni mwake. Alitazama taswira yake kwenye kioo. Huu haukuwa tena ule uso wa mkurugenzi mtendaji mwenye kujiamini kama zamani. Huu ulikuwa uso wa mwanamke aliyepewa kila kitu, lakini akakiharibu kwa mikono yake mwenyewe. Kwa nini? Kwa ajili ya George, kwa ajili ya kiburi, au kwa sababu ya udanganyifu mtamu kwamba angepata bora kuliko yule mwanaume aliyewahi kumpenda bila masharti. Alifuta machozi yake huku akinong'ona, "Ee Mungu, nimefanya nini?" Siku mbili baadaye, Grace aliitwa kwenye mkutano wa wafanyakazi wa Safari Freight makao makuu. Wafanyakazi walikuwa wamerudi, wengine wakiwa na matumaini, wengine wakiwa na shauku, na wengine wakibeba mashaka. Grace kama mkurugenzi wa zamani, alikuwa bado na wajibu wa kuhudhuria katika kikao cha uongozi wa mpito. Aliingia kimya kimya, akijaribu kuepuka macho ya watu. Lakini alipofika ghorofa ya juu na milango ya lifti kufunguka, ghafla aliona watu wanapiga makofi kwa wingi. Lakini makofi hayo hayakuwa kwa ajili yake, yalikuwa kwa ajili ya John. John alisimama kwenye jukwaa akiwa amenyoa vizuri, akionekana mwenye kujiamini, amezungukwa na wakurugenzi kutoka Technolink Solution. Nyuma yake kulining'inia bango kubwa la kidigitali lililoandikwa maono mapya, enzi mpya, Safari Freight imebuniwa upya. Aliinua mkono wake, ukumbi wote ukanyamaza. John akasalimia, habarini za asubuhi mabibi na mbwana, aliongea kwa sauti tulivu. Niliposikia Safari Freight inawekwa sokoni, sikufika hapa kwa nia mbaya. Nilikuja kuifufua. Kampuni hii bado ina uwezo na zaidi ya yote, bado ina watu wa thamani ya kuokolewa. Alinyamaza kidogo, kisha akaendelea, wengine mnajua jina langu, wengine mnanikumbuka. Niliwahi kushuhudia kampuni hii ikipanda na pia nimeona ikianguka, lakini naamini katika nafasi ya pili, sio tu kwa kampuni, bali pia kwa watu. Maneno ya John yalienea ukumbini kama neema. Akaeleza mpango mpya wa manufaa ya wafanyakazi, akatangaza kurejeshwa kwa mishahara na kueleza habari za ubia mpya wa kimataifa ambao ungefufua jina la Safari Freight. Kikao kilipoisha, makofi yakawa ya kishindo kama radi. Grace alibaki ameketi kando, macho yake yakijaa machozi. Hakuweza tena kuyazuia. Aligundua John hakuwa amekuja kumdhalilisha. Alikuja kuokoa kitu kile kile alichowahi kukijenga. Baada ya umati kusambaa, John alimkaribia. Grace akasimama akitetemeka. Sijui niseme nini, alinong'ona. Huna haja ya kusema chochote, John akajibu kwa utulivu. Sikununua kampuni hii kwa ajili ya kulipiza kisasi. Ila kwa nini? Grace aliuliza. John alimtazama kwa mara ya kwanza, kwa macho ya dhati. Kisha akajibu, kwa sababu kuna mtu mmoja aliwahi kuniinua nilipokuwa sina chochote.
Na sasa nafanya hivyo kwa wengine. Midomo ya Grace ikatetemeka. Wewe ni mtu bora kuliko nilivyowahi kuwa. John akatabasamu kwa upole. Sikuja hapa kuwa chuki. Nimekuja kujenga. Kisha akageuka na kuondoka, akimwacha Grace amesimama katikati ya ofisi ambayo haikuwa yake tena. Akiwa mnyenyekevu, lakini bado hajavunjwa kabisa. Amevunjika vya kutosha tu kuanza upya. Grace alikaa peke yake kwenye kona ya ofisi yake ya zamani, akitazama rafu zilizotupu ambako tuzo zake ziliwahi kusimama. Mwaka mmoja uliopita, eneo hili lilikuwa ufalme wake. Alitembea kwenye korido hizi kama malkia. Sasa alikuwa mgeni kwenye kasri alilolipoteza. John hakuwa amesema maneno mengi kwake tangu mnada. Hakuwa na kejeli, hakuwa na hasira, bali ukimya tu. Ukimya ambao uliuma zaidi kuliko matusi. Grace sehemu ya moyo wake alifikiri huenda John angemkashifu, amkumbushe majina ya dharau aliyomwita, au siku ile alipoamuru maaskari wamtoe kama taka. Lakini John hakuja kwa ajili ya kisasi. Alikuja na heshima, na hiyo ndiyo iliyomuumiza Grace zaidi. Wafanyakazi walimkaribisha kama mkombozi. Ndani ya siku chache, alikuwa amerejesha mishahara yao iliyokuwa haijalipwa na kusaini mikataba mitatu mipya ya kimataifa. Rasilimali za Technolinki Solution zikapuliza pumzi mpya kwenye mishipa ya Safari Freight. Kampuni ambayo hapo awali ilikuwa ya Grace, sasa ikachanua tena mikononi mwa John. Lakini Grace kwa sasa alipewa tu nafasi ya kuwepo kwenye bodi ya kampuni. Hana cheo, hana mamlaka, yaani yupo yupo tu. John ndiye aliyependekeza hivyo, sio kwa ajili ya kumwadhibu, bali kumpa nafasi ya mwisho. Mwanzoni, Grace alidhani John ni mtu mwenye huruma tu. Lakini alipomtazama John akifanya kazi, jinsi alivyosikiliza watu, jinsi alivyoongoza, jinsi alivyochochea matumaini, aligundua kitu cha kina zaidi ndani yake, yaani utu. Siku moja, John akiwa kwenye ofisi yake mpya alimuita Grace. Grace akaingia kwa upole, akiwa amevaa blauzi nyepesi, nywele zikiwa zimefungwa kawaida bila ule umaarufu wa zamani aliotumia kama ngao. John alimwambia Grace, "Ninaanzisha mpango mpya kupitia Technolinki Foundation," alisema. "Ni mradi wa kuwaendeleza na kuwafadhili wajasiriamali wanawake vijana. Nataka uongoze mpango huu." Moyo wa Grace ukaruka. "Kwa nini mimi?" aliuliza. "Kwa sababu kushindwa hakuondoi maarifa yako," John akamjibu. "Uliwahi kujenga kitu kikubwa kutoka sifuri. Hilo bado lina maana." Machozi yakajaa machoni pake. "Sistahili wema wako." John akasogea nyuma kwenye kiti chake. "Ni kweli, labda hustahili, lakini sifanyi hivi kwa ajili yako. Ninafanya kwa ajili ya watu ambao bado unaweza kuwasaidia." Grace akapiga pua, akijifuta machozi. "Na kama nikishindwa tena?" John akamwangalia kwa utulivu na kusema, "Basi shindwa ukiwa unasonga mbele, ila usijidanganye tena." Grace akaondoka bila kusema neno. Usiku ule, Grace alikaa kwenye chumba chake kidogo cha kupanga, mbali na lile jumba la kifahari alilowahi kuishi. Alikodolea macho skrini tupu ya laptop yake. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, alifungua ukurasa mpya kwenye laptopu yake na akaandika, somo la kwanza, heshima haipatikani kwa mafanikio pekee. Heshima ya kweli huonekana kupitia kushindwa. Asubuhi iliyofuata, aliwasili kazini mapema. Hakuwa akiendeshwa tena na dereva binafsi, wala hakuwa tena na mkoba na vito vya kifahari. Alikuwa tu mwanamke aliyekunja mikono ya shati, akiwa na muonekano wa kawaida. Akaanza kuwaelekeza wanafunzi wa mafunzo wanawake vijana, akiwafundisha kuhusu usimamizi wa mizigo, mbinu za biashara na sanaa ya mazungumzo ya kibiashara. Polepole wafanyakazi wakaanza kumheshimu tena, sio kwa sababu ya mamlaka, bali kwa sababu alikuwa amejifunza kuwa binadamu wa kawaida. Wakati huo huo, John aliendelea kupanda kileleni. Muunganiko wa Technolinki Solution na Safari Freight ukawa gumzo kubwa Afrika Mashariki. Jina la John lilienea kila mahala kama moja ya wakurugenzi wa teknolojia wenye ushawishi mkubwa barani Afrika. Siku moja alialikwa kuzungumza katika mkutano wa wajasiriamali jijini Arusha. Makala zikamwita mfalme wa kurejea baada ya kuanguka. Siku moja baada ya mkutano wa wanahabari, mwandishi mmoja akamkabili, "Bwana Masanyiwa, ujumbe wako ni upi kwa watu waliopoteza kila kitu?" John akatabasamu, kisha akasema, "Kupoteza kila kitu kuna kufundisha kujua ukweli kuhusu watu wanaokuzunguka, lakini pia kuwasamehe watu waliokuumiza si udhaifu, ni nguvu ya kweli. Hasira na chuki hubeba roho yako chini, lakini msamaha huiondoa minyororo na kukupa nafasi ya kujijenga upya." Kisha akamalizia kwa kusema, na usimpime mtu kwa mali au hadhi, bali kwa namna anavyokaa thabiti wakati wa dhoruba. Grace aliona kipande hicho cha video usiku huo. Alilia sana, sio tena kwa hatia, bali kwa ukomavu wa akili. Wiki zikapita. Grace akaanza kujijenga upya, sio kama mkurugenzi, sio kama mke wa George, bali kama Grace tu, mwanamke anayejifunza kujipenda upya. Siku moja baada ya kikao cha kuwashauri vijana, msichana mmoja mdogo akamsogelea Grace. "Mama," msichana akasema, "nimesoma hadithi yako. Unanipa hamasa.
Grace akatabasamu kwa unyenyekevu, kisha akajibu, "Asante, lakini naomba nikufundishe kitu kimoja, usiwahi kumpima mwanaume kwa ukubwa wa pochi yake. Mpime kwa namna anavyokutendea maisha yanapokuwa magumu." Msichana akatikisa kichwa kuonesha ameelewa. Kule upande wa pili wa chumba, John alikuwa akimwangalia Grace. Macho yao yakakutana, sio kwa hofu, bali kwa heshima tulivu. Hawakuwa na maneno ya kuzungumza. Meza ilikuwa imegeuzwa, lakini sasa wote wawili walikuwa wamebadilika. Miezi 6 tangu John aliponunua Safari Freight, kampuni haikuwahi tu kupona bali iliendelea na kukua. Malori ambayo zamani yalikuwa yamesimama kwa sababu ya madeni sasa yalikuwa yanavuka mipaka yakibeba dawa na mahitaji muhimu kote Afrika Mashariki. Wawekezaji walijipanga, washindani walitazama kwa mshangao na wivu. John Masanyiwa akawa alama ya uvumilivu. Siku moja, Grace alisimama juu ya paa la jengo jipya la Safari Freight Logistics, akitazama machweo mekundu juu ya anga. Alikuwa amevaa blauzi ya kijani na jinsi ya kichokozi, na nywele zake akiwa amezibana vizuri. Sio tena yule mwanamke aliyewahi kumcheka mwanaume kwa kutovaa viatu vya kifahari. Alikuwa mpole na mstaarabu. Ghafla John akafika kutokea nyuma yake kisha akamuuliza, "Vipi, mandhari ni mazuri yeye?" "Ndiyo," Grace akajibu, akitabasamu kwa upole. Walisimama kimya kwa muda, upepo ukibeba sauti ya magari kutoka mbali. "Nilitaka kukushukuru," Grace alisema taratibu. "Sio tu kwa kazi hii, bali kwa heshima. Ulikuwa na nafasi ya kunitendea kibaya chochote, lakini hukufanya hivyo." John akamtazama. Hakukuwa na chuki, bali uwazi. "Sikukuokoa," akasema. "Uliokoa nafsi yako mwenyewe siku ulipoacha kujidanganya." Grace akatikisa kichwa, macho yakiwa na machozi. "Nimefikiria kila kitu, maneno niliyosema, jinsi nilivyokutendea. Natamani ningeweza kurudi nyuma kuyabadilisha." "Huwezi," John akasema kwa upole. "Lakini unaweza kuishi vyema kuanzia sasa. Hiyo ndiyo maana ya nafasi ya pili." Walitembea taratibu hadi ukingo unaotazama eneo la malori. "Nimeona interview yako mtandaoni," Grace alisema, "pale uliposimulia kuhusu maisha yako ulipokuwa mitaani. Nazikumbuka zote," John akajibu. Baridi ya sakafu ya zege, njaa, aibu. Kabla John hajamaliza kutaja aliyoyapitia, mara Grace akadakia, "Lakini sasa umesimama juu." John akatikisa kichwa akasema, "Hapana, sijasimama juu. Nimesimama sambamba na wale walioniinua. Hapo ndipo tofauti ilipo." Machozi yakajaa tena machoni pa Grace. Kisha akasema, "George alinibakiza bila chochote. Lakini kiukweli haikuwa kuhusu yeye. Ilikuwa kuhusu mimi, kiburi changu, majivuno yangu." "Najua," John akajibu. "Hapo ulikuwa unalipa gharama." Grace akacheka kwa huzuni, "Daima ulikuwa bora kuliko mimi, sikupaswa kukutenda vile." John akatabasamu kwa upole, "Hapana. Ilikuwa lazima nianguke ili nijifunze somo." Kimya kikatawala kati yao. Sio kimya kizito, bali cha tafakuri. Kisha Grace akasema kwa sauti ya kusita, "John, je, unawaza kwamba sisi wawili?" Grace alitaka kugusia kuhusu mapenzi yao. John akaunyanyua mkono wake kwa upole, "Hakuna haja. Sisi sio wale watu tena, haya yanatosha." Grace akatikisa kichwa. Haikuwa kukataliwa, bali ilikuwa ni kuambiwa ukweli. Hii ilikuwa kwa heri yenye amani. Dakika chache baadaye, msururu wa malori ukaingia kwenye kiwanda. Nembo ya Safari Freight ikiwa imechorwa upya kando ya alama ya Technolink Solution. Vijana wa mafunzo wakapunga mikono kutoka gati la kupakilia mizigo, wafanyakazi wakionekana na msisimko na hamasa kubwa ya kufanya kazi. Hii haikuwa tena hadithi ya ndoa iliyovunjika. Hii ilikuwa hadithi ya watu wawili waliovunjika kisha kujijenga upya, kila mmoja kwa njia yake na kuwa bora zaidi. Baadaye usiku, John alikaa katika nyumba yake akitazama bahari huku akipitia albamu yake ya picha za zamani. Ghafla akaganda kwenye picha moja, siku ya harusi yao, ikiwa na tabasamu pana, macho yakiwa na matumaini. Hapo hapo alifunga albamu na kusema kwa sauti ya chini, "Asante kwa somo hili." Wakati huo Grace naye alikuwa akiandika dayari yake. Aliandika hivi: kuna mtu wa thamani unaweza kumpoteza unapokimbilia pesa, na kuna nguvu unayopata unapopoteza kila kitu. Alifunga kitabu na kutoa pumzi ndefu. Hakuna kati yao aliyesahau, lakini wote walikuwa wamepata mwongozo wa maisha yao. Funzo la hadithi: usimpime mtu kwa mafanikio au kushindwa kwake. Tabia halisi ya mtu inaonekana wakati wa dhoruba, na pale upendo unapobadilika kuwa kiburi au thamani ya mtu inapothaminishwa kwa vitu vya kifahari, gharama yake lazima italipwa. Wakati mwingine kwa mali, lakini mara nyingi ni kwa majuto. Natumai umefurahia hadithi hii. Tafadhali shiriki mawazo yako na ueleze nini umejifunza kwenye sehemu ya maoni. Tutasoma maoni yote. Na pia nikuibie siri, kuna hadithi nyingine nzuri itaachiliwa hivi karibuni, hivyo usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili usipitwe na video hiyo. Asante sana kwa kuwa nami mpaka mwisho.